Mke wa mtu mtamu, kwanza hana gharama. Mwanangu, mke wa mtu ni mchungu na ana gharama nzito sana, na gharama yake mumewe atakuja kuchukua thawabu zako zote siku ya Kiyama. Na Mtume Muhammad anakuambia kuzini na mke wa mtu, zinaa hiyo moja ni sawa na umezini na wanawake 10. Taarifa ndo hiyo. Sasa ninaomba mniruhusu nihitimishe khutba yangu kwa hadithi hii ambayo kidogo ni ya ajabu, aliyoipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6243 na ameipokea Imamu Muslim kwa nambari 2655. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameigawanya zinaa katika vigawanyiko vifuatavyo. Akasema, inna Allaha kataba ala ibni adama hadhuhu min az-zina, hakika ya Allah amemwandikia mwanadamu fungu lake katika zinaa. Adraka dhalika la mahalata, mwanadamu kwa vyovyote vile ataidiriki zinaa, atazini kwa namna moja ama nyingine, hakuna namna. Fazina al-ainaini an-nadhar, kuna zinaa ya macho, na zinaa ya macho ni kutazama. Kimwona mwanamke ukamtazama, ukamtamani, ukamkodolea, kisheria unahesabiwa macho yako yamezini. Wazee wa kuperuzi na kupekua TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, picha zenu zile za blue na X, kazi kwenu sasa. Mtume Muhammad anakwambia macho mawili huzini, wazina al-ainaini an-nadharu, na zina ya macho mawili ni kutazama. Na Allah anasema ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi as-sudur, Allah anajua khiana inayofanywa na jicho. Peke yako hakuoni mtu mwana na simu yako smart, Google nini, una chat, unatazama X. Allah anasema jicho lako linafanya khiana na linazini, na yeye ndo pekee mwenye kujua khiana inayofanywa na jicho, na anajua yaliyofichwa katika nafsi. Kisha Mtume Muhammad akasema wazina lisani almantiq, katika riwaya nyingine alkalam, na ulimi huzini. Na zinaa ya ulimi ni yale maneno mazuri, yale ni yale maneno machafu, ni zile mistari unazopiga Mola wako hujawahi kumpigia mistari ukambembeleza akupe lako. Demu unamweka kwenye 18 zako shekhe, na anaelekea kibla kweli. Mpaka mke wako unamfanya tambara la deki, ana lolote. Bebi nakupenda basi tu, ni chaguo la wazee. Mimi unafikiri kanizalia tu, ana bebi wewe ndo mpango mzima. Bebi bebi, mtakuja kubebwa katika tanuri ya kiyama siku ya kiyama. Ulimi shekhe nao unazini, na kuzini kwake ni kutamka yale maneno machafu. Kisha Mtume Muhammad akasema wazina liyadaini albatshu, mikono miwili huzini, na zina ya mikono miwili ni kushikashika na kupapasa. Ukitoka hapa tazama mikono yako, umepapasa wangapi, chuchu ngapi umezichezea. Mikono itasema alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutapiga muhuri midomo yao, watukallimuna aidihim, mikono yao itatusemesha. Kisha Mtume Muhammad akasema wazina rijlaini almashyu, na mikono miwili huzini, na zina ya mikono miwili ni kuendea lile jambo, kutembea. Akamalizia akasema wazina alfamu alqubal, na mdomo huzini.
Na zinaa ya mdomo ni kiss, wama adraka ma kiss. Kiss utakavyo uje kupigwa mkasi wa siku ya Kiyama. Kisha akamalizia akasema, wanafsu tamanna wa tashtahi, nafsi inatamani vyote. Ukitazama kwa macho nafsi inaburudika, inaona raha. Ukishika shika nafsi inatamani, inaona raha. Vyote utakavyofanya, ukizini kwa macho, ukazini kwa ulimi, ukazini kwa mikono, ukazini kwa miguu, nafsi inatamani, inaburudika. Walfarju yusaddiqu dhalika wa yukadhibu. Kazi ipo kwa utupu. Sasa utupu ni moja kati ya mawili, ama utupu uliendee hilo, ulisadiki hilo, au ulikadhibishe. Zinaa ya viungo ni zinaa iliyothibiti kwa Mtume Muhammad, na zinaa hasa yenyewe ya top 3 ya kisheria ni utupu. Sasa pale kupagawa na kwenda kutekeleza kwa matendo au kwa vitendo. Waislamu, ninaomba nihitimishe kwa kisa hichi katika Albidaya wa Nihaya ya Alimamu Ibn Kathir, juzuu ya 3 kurasa 48. Kisa hichi pia kimekuja katika vitabu vingi vya tafsiri ya Qur'ani. Abdullah ibn Mas'ud wakati anatafsiri kauli ya Allah, kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Anasema kulikuwa na mcha Mungu, wali hasa wa Mungu, alikuwa akiitwa Barsis. Alikuwa mwema sana. Alihama mji, alienda nje ya mji kukimbia madhambi katika mji ule, akajenga hema lake masaa 24 ni kufanya ibada. Kulikuwa na binti mchunga mbuzi, alikuwa na kaka zake wanne. Kaka zake imefika pahala muda wa kupigana jihad umekwisha wadia. Wakatazama mji mzima, nani wa kumwachia dada yetu huyu? Wakakosa wa kumwachia. Wakaenda kwa Barsis al-Abid, Barsis mchapa ibada, mcha Mungu. Wakamjengea dada yao hema pembezoni mwa Barsis. Wakamwambia, ewe Barsis, ewe mtu wa Mungu, ewe mcha Mungu, inna nuridu aljihada fi sabilillah, tunataka tukapigana jihad katika njia ya Allah. Wa indana ukhtun, tuna dada yetu, laisa laha ba'da Allahi illa anta, hana yoyote baada ya Allah illa wewe. Tunakubebesha dhima, tuangalizie dada yetu. Barsis akasema hamna tabu. Vijana wakatoka. Barsis hema lake na yule binti jirani jirani, peke yao, mtu mbili porini. Baba lao kubwa lao mzee wa madhambi Iblis, Allah amlaani, akamtilia timu nani Barsis. Barsis ambaye kamwabudu Allah miaka 80 hajawahi fanya dhambi. Iblis kamsogezea mpira mpaka kwenye goli ya kona. Subhanallah, kisa kinasikitisha vibaya mno. Kisa kikijulisha kitu kinajulisha namna gani Iblis alivyokuwa anatuweza wengi wetu kupitia watoto wa kike. Barsis kaka mwezi mzima lake na binti lake, Iblis kamfata. Aib alik, unatia aibu wewe mcha Mungu. Amana, amana umepewa binti wa watu. Unajuaje kama kafa ndani ya hema lake? Nyanyuka, sio lazima uingie ndani. Kaa nje ya hema, salamu alaikum ya ahla alkhema, mpe salamu, ujue angalau yuko hai. Kidogo kidogo Sheikh anasalimia binti, alhamdulillah tu jambo. Ibilisi anamwambia huwezi kujua kakonda huyu, kaka zake wa Watamkuta kakonda hali. Si vibaya ukaingia ndani ukamwona shekhe, hatua baada ya hatua, step by step. Iblis kampambia Barsisa yule binti kwa mara ya kwanza miaka 80, Barsisa anazini na yule binti. Tahamaki, binti anashika mimba. Iblis anakwenda kwa makaka huko jihad, anamjia kila mmoja ndotoni, dada yenu kaziniwa, kapachikwa mimba na Barsisa. Anakuja kwa Barsisa anasema ngoma kashanasa, kaka zake wanakaribia, no way, hamna jinsi, muue huyo mziki haraka, wataona tumbo. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Ila aljum'ati alqadimati insha arrahman alladhi allama alquran. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Ihdina wahdi bina. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathira fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyika Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا استقيموا تراسوا اعتدلوا يرحمني ويرحمكم الله. استووا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. كمثل الذين من قبلهم ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.